Jumatano tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa 11 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Kaseja aiona Taifa Stars AFCON 2021. Asema sasa ni mwendo wa kupambana mwanzo mwisho, kila mchezaji katika kikosi cha Ndayiragije. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Simba sasa yafunguka kuondoka. Kuondoka nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Messi afuta bao la Suarez usiku. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Kilimanjaro Queens inavyojitengenezea umalkia CECAFA. Mkwasa haha na gonjwa lililomshinda Mwinyi Zahera. Habari nyingine nasema Ambalos aanza kufurahia mapumziko. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema utata Simba kumweka kitimoto Aussems. Mambo manne yanayoibeba Prisons ligi kuu. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kuyajua kwa undani zaidi hayo mambo manne yanayoibeba Prisons ligi kuu. Katika habari tunasema utata Simba kumweka kitimoto Aussems ni kuwa siku jana tarehe 19 mwezi wa 11 2019 zilivuja habari kuwa ni rasmi kuwa kocha huyo ametimuliwa rasmi katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Ni Patrick Aussems kuwa sasa si kocha tena wa Simba Sports Club. Na tukisema basi na habari hii, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema kili kuendeleza ubabe leo. Kocha Simba awatuliza mashabiki. Kenya yaishushia kibano Djibouti. Ngwendu kurudi na Diamond, habari kamili katika ukurasa wa 21. Komoro yaibana Misri sare zikitawala. Gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Kilimanjaro Queens Zanzibar hawatupi pressure. Shime asema mfumo ni ule ule. Na habari nyingine nasema Yanga waanza kuiandalia dozi JKT Tanzania. Wakati JKT Tanzania ikikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Simba Sports Club katika mchezo wa kirafiki uliopigwa katika uwanja wa Azam Complex huko Chamazi. Na habari nyingine nasema Kingwendu kumshirikisha Diamond wimbo wake mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira. Gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inasema Dr. Msora achomoa ujenzi uwanja Kigamboni. 18 ni wajumbe kamati ya ujenzi na miundombinu kabla Yanga waliotangazwa. Habari nyingine nasema bondia Mwakinyo amsoma masaa matatu Mfilipino. Habari nyingine nasema Messi atofautishwa na Pele. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kocha Zanzibar atamba. Kocha Zanzibar atamba. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine nasema Shime ampa tano striker wake. Kocha Ndayiragije afundwa. Huku Taifa Stars ikipoteza magoli 2-1 mbele ya Libya wakati ilipotangulia, lakini kipindi cha pili ikakubali magoli mawili hivyo kupoteza mchezo huo. Gazeti la mwisho kabisa ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa na Yanga yagoma kucheza na Simba, yashtukia hujuma, yaandika barua nzito TFF. Na habari nyingine nasema Stars bahati mbaya. Stars ikikubali magoli 2-1 huko nchini Tunisia ambako ilikuwa ikicheza na Libya. Mapro hawa panga shingoni, habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Azam yachomoa kifaa Mbao FC, habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Na uwanja Simba kama Ulaya, na uwanja wa Bunju ukiwa unaelekea kukamilika na sasa ili uanze kutumika kwa mazoezi. Pochettino atupiwa virago Spurs, ni mwendo wa kutimua makocha tu. Simba nao wametimua kocha wao huko Msimbazi. Na habari nyingine nasema Aussems apata dili kila kona. Yudi Songo Nkana zapigana vikumbo kupata saini yake.
Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba ambalo ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 20 mwezi wa 11 2019. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni yenyewe ni moja tu kwa siku ya leo, ikiwa katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana yuko na jamaa yake hapa, anamwambia jamaa yake, aisee, jana ndio nimegundua kuwa nipo fiti, nimewapiga wanajeshi watatu. Jamaa anasema du. Sasa jamaa anamuuliza, ndugu yangu, wewe ujasiri kuwapiga wanajeshi umeutoa wapi? Mzee Baba anasema acha tu. Tena kila mmoja nimempiga picha tatu. Leo jioni nawapa picha zao. Jamaa anasema hivi wewe jamaa una familia? Kwamba anadai kwamba amewapiga, alifikiria labda amewatandika kipigo, kumbe ni kuwapiga picha. Jamaa mbaya sana tuvuruga. Haya basi, Mzee Baba ndiye anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 11 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumatano njema.